Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema serikali inafanya marekebisho ya sheria ya kudhibiti dawa za kulevya ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuleta mageuzi makubwa katika suala hilo visiwani Zanzibar.
Tunachoangalia katika hatua ya sasa hivi, kwanza ni tumeanza kule kwenye sheria yetu kufanya marekebisho ambayo tunategemea katika kikao kijacho cha Baraza la Wawakilishi, inshallah tunatarajia itapita na tutakuwa na nyenzo moja ya kufanyia kazi. Lakini mbali ya hilo, bila shaka tunatarajiwa kuandaa miundombinu, na miundombinu hii inabidi iwe miundo kweli kweli na iwe na mbinu za kweli kweli.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika ziara yake ya kutembelea taasisi mbalimbali ikiwemo kituo cha kubadilisha tabia kwa watumiaji wa dawa za kulevya kilichopo Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Akiongelea tatizo la muhali katika vita dhidi ya dawa za kulevya, Mheshimiwa Othman amesema kunahitajika mikakati ya makusudi na maamuzi magumu ili kufikia malengo.
Moja katika tatizo la Zanzibar umeisema vizuri kwamba ni kansa ya muhali. Kwa hivyo na kansa ya muhali lazima katika hili hatuwezi maana tunaambiwa kansa nyingine hazina dawa, lakini hili inabidi tuitafutie dawa.
Naye mkurugenzi wa Tume ya Kitaifa ya Kudhibiti na Kuratibu Dawa za Kulevya, Kanali Burhani Zuberi Nasor, amesema tume yake inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazokwamisha juhudi za mapambano hayo.
Kuna kesi zaidi ya 157 kuanzia mwaka 2017, 2018 mpaka sasa hivi, lakini hazijachukuliwa hatua yoyote. Kazi kubwa ni kuahirisha tu. Kama unavyoona kabrasha hili lote ni kesi imefutwa, mashahidi hawakupatikana, kesi inachukua muda mrefu, hakuna sababu ya msingi, lakini tunatumia resources nyingi na tahadhari kubwa kukamata hawa wahalifu wa dawa za kulevya, lakini mwisho umaliziaji unatuangusha kwa kweli.
Katika ziara hiyo ambayo aliambatana na viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza alipata fursa ya kutembelea kituo cha Zafa Plus kinachowahudumia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, jumuiya ya Ziadesa inayojishughulisha na elimu na mapambano dhidi ya ukimwi, pamoja na kituo cha huduma za ukimwi katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.